Unajua kwa Yesu ndio muujiza unaopita miujiza mingine. Hebu ungana na mbingu kushangilia tena. Angalia vile watu wanakimbilia kwa Yesu. Hebu piga tena kelele. Njoo mtu wa Yesu, pokee msamaha wako wa milele. Njoo pokee Yesu Kristo awe Bwana. Wow, angalia wamama, angalia wanaume, wa baba wanakimbilia kwa Kristo. Tafadhali hayo makofi hayatoshi. My God. Wow. Asante Roho Bwana kwa hii zawadi. Wow. Kwa kuwa wanaendelea kutoka na waendelea kutoa makofi. Wanaendelea kuja, wanaendelea kuongezeka. Mpe Yesu makofi ya juu. Wow, wow. Angalia kule wanazidi kutoka. Huu ndio muujiza ambao Yesu anautaka. Kama vile unavyotamani Yesu akutendee, Yesu naye anatamani tumtendee muujiza mmoja tu, watu kuokoka. Angalia vile watu wako wengi wanataka wafungue ukurasa mpya wa maisha. Mshangilie Yesu tafadhali. Wow, angalia upande ule wanazidi kuongezeka. Asante Roho Bwana. Asante Roho mavuno. Asante Roho mavuno. Piga tena makofi wa mama wa baba kule wanakuja mbele. Tafadhali watu wa Mungu mshangilie Yesu tafadhali. Hebu mshangilie Yesu kwa sababu ya hii miujiza. Hebu mshangilie Kristo anayezidisha familia yake. Wow, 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 wow. Teka. Ni zaidi ya watu 100 sasa. Wekeni mikono yenu miwili juu watu wa Mungu. Thank you. Thank you. Wow. Leo mnapokea msamaha wa milele. Leo unaachanishwa na laana, unaunganishwa na baraka. Leo unafanyika kiumbe kipya. Leo unafanyika makao ya Roho Mtakatifu, wewe hapa mbele yangu. Thank you Holy Spirit. Inua mikono yako miwili juu. Maneno ambayo naenda kuyasema, yaseme kwa kumaanisha na kwa sauti kuu. Usikubali sauti yako ikamezwa na aliyoko kushoto wala kulia. Wewe ndiye uliyetufanya tukaja hapa. Wewe ni wa thamani mno. Gharama zote Mungu alizitumia kwa ajili yako wewe. Weka mikono yako miwili juu. Alafu kwa sauti kuu sema Bwana Yesu. Nataka nisikie sauti yako iliyo kuu, sema Bwana Yesu. Nimesikia neno lako. Nimeona matendo yako. Moyoni nimeamini. Kwa kinywa changu ninakiri kwamba Yesu ni Kristo.
Kwamba Yesu ni Kristo.
Ninakiri leo kwamba Yesu ni Kristo. Yesu ni mwana wa Mungu. Alikufa kwa ajili yangu, akafufuka niwe haki. Leo Yesu Kristo ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Nakupokea Maisha yangu.
Leo nimeoshwa, nimetakaswa, nimempokea huyu Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Leo nimeoshwa, nimetakaswa, nimempokea huyu Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Baba, asante kwa kunizaa mara ya pili.
Baba, asante kwa kunizaa mara ya pili.
Baba, asante kwa kunifanya kiumbe kipya.
Baba, asante
Kiumbe kipya.
Neno lako linasema baada ya wokovu,
Neno lako linasema
baada ya wokovu, zawadi ya pili Roho Mtakatifu.
zawadi ya pili ni Roho Mtakatifu. Kwa kuwa nimeoshwa, kwa kuwa nimetakaswa, kwa kuwa nimezaliwa mara ya pili, Roho Mtakatifu, kwa imani na kwa jina la Yesu ninakupokea.
Kwa kuwa nimeoshwa, kwa kuwa nimetakaswa, kuwa nimezaliwa Roho Mtakatifu, kwa imani na kwa jina la Yesu pokea.
Nijae, nijae, nijae katika jina la Yesu. Mpe Yesu makofi ya juu. Nisikilizeni watu wa Mungu. Kila wakati jisemee mimi ni kiumbe kipya na Roho Mtakatifu anaishi ndani yangu.